E bana, yes, inakuwa vipi mwanahabari 254, ni mjomba wenu hapa, nimerudi tena na katika zile pitapita zangu kwenye mtandao wa kijamii wa X ambao kitambo walikuwa wanaita Twitter, nimegongana na trending topics ambapo chuo kikuu cha Pwani University kina trendi sehemu zile, na Pwani University na trendi kwa habari mbaya zaidi. Hii ni kutokana na kifo cha mwanadada fulani ambaye anajulikana kama Faith Owino. Faith Owino ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Pwani University ambaye amepoteza maisha katika njia tatanishi zaidi. Faith Owino, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea, ni kwamba ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani kaunti ya Kilifi na amefariki kwa kudungwa kisu. Faith Owino ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kwenye chuo hicho. Alipatikana amedungwa kisu na watu wasiojulikana kwenye njia ya Misufuni. Alikimbizwa hospitalini, lakini juhudi za madaktari za kuokoa maisha yake zikufua dafu. Kwa hiyo ni habari za kutatanisha zaidi. Faith Owino alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ndani ya chuo kikuu cha Pwani University gatuzi la Kilifi, na mwanafunzi huyu alipatikana kama amedungwa kisu na watu wasiojulikana, lakini wasamaria wema walimkimbiza hospitalini pale ambapo mwanadada huyu alipoteza maisha yake. Mola hailaze roho yake mahala pema peponi na wape uwepesi wazazi ama familia ya Faith Owino. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwa chaneli yetu ya Habari 254 pale YouTube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.